Ninajua kuna miradi ambayo haijakamilika, kazi bado inaendelea. Ninajua mna mahitaji mengi hasa kwenye barabara. Mji wetu wa Bujora ikiwemo Kanyama yenyewe kila siku inakuwa, kwa uhitaji wa barabara ni mkubwa kuliko sehemu yoyote. Barabara ambazo zinajengwa zinasuasua ni kwa sababu wakandarasi walikuwa na kazi nyingi, na wakati wanapata mvua na ilikuwa inanyesha. Ninaamini kwamba kwa sasa wakandarasi watarudi kazini na kuanza kutekeleza. Wako wakandarasi ambao tumeona uwezo wao ni mdogo, tumekwisha kupeleka serikalini, injinia amelifanyia kazi. Yako mambo ambayo yatabadilika kwa ajili ya kutekeleza miradi yetu ya barabara. Ndugu zangu watu wa Bujora, swala la maji bado hatujalikamilisha. Mwezi wa 8 huu tenki letu litakamilika, na wengine wameshafika kwenda kuiona hilo tenki. Ni tenki kubwa sana, na Mama Samia kwenye tenki ametupa zaidi ya bilioni 6. Mheshimiwa Rais wetu, tumesaini mkataba kwa ajili ya usambazaji wa maji kutoka Bujora pamoja na kata ya Kisesa. Kwa hiyo naomba mtuvumilie, haya maji mnayoyaona sasa hivi japo hayatoshelezi, tuliweka mashine mpya kubwa pale Kanyama, pale Nyamongolo, imefungwa sasa hivi angalau ologekesa atoliisa olaboleli angalau alijambo aling'ombe ng'ombe isale ekijambo dogo, lakini bado tunakwenda. Kwa hiyo naomba muamini kwamba nia kubwa ni kuhakikisha maji yanakuja katika mji wetu wa Bujora, mji wetu wa Kisesa pamoja na kata ya Bukanga. Naomba muwe mashahidi kwamba mbunge umekuwa ukitueleza haya mambo, mbona hayakamiliki? Na wahakikishia jambo hilo litakamilika kwa sababu fedha zimekwisha kutengwa kwa ajili ya kazi hiyo. Rais Samia ametupa shilingi bilioni 11 kwa ajili ya kutekeleza mradi wa barabara ya lami kilomita 10 kutoka Magu kwenda Kwimba, barabara la siku nyingi, tayari mkandarasi ameshapewa kazi. Mheshimiwa Rais ametupa shilingi bilioni 43 kwa ajili ya barabara yetu hili la Musoma, la Mwanza Musoma, pale kwenye daraja la Simiyu, ambapo sasa hivi tulikuwa tunakwenda pale, ukifika kama kuna gari linatokea Mara unasimama, njia ni moja. Leo wale wa China wanaojenga barabara daraja la Magufuli pale Busisi tayari wameshafika hapo na wametia kambi, litajengwa haraka la njia mbili ili kumaliza matatizo ya pale. Hilo linatuunganisha kimataifa. Samia oye! Rais Samia ametupa bilioni 14 kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya lami kutoka Mwanza Airport kwenda Nyanguge, tayari mkandarasi yuko. Rais Samia Suluhu Hassan ametupa bilioni 350 kwa ajili ya kujenga barabara yetu iliyokufa la kona ya Kayenze kwenda kule Kayenze kutokea Kisesa. Kama mna watu mnapita sasa hivi pale Ihushi limejengwa daraja kubwa ambalo hatujawahi kujenga ili kukomesha kabisa matatizo. Na kwa sasa, kwa sababu Mheshimiwa Rais akilijenga lile la kwenda Nyanguge, sisi na sisi tumeomba barabara ya kutoka Kisesa kwenda Kayenze ipandishwe hadhi iende kwenye TANROADS ili kujenga uwezo na usahihi wa kujenga lami pale. Mheshimiwa Rais ametupa bilioni 4.1 kwa ajili ya kujenga sekondari ya wasichana Magu, imejengwa Ihushi kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita. Mheshimiwa Rais hajaishia hapo, ametupa shilingi bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya pamoja na kukarabati hospitali yetu ya wilaya. Mheshimiwa Rais ametupa fedha za kuanzia milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha VETA ambacho tayari kimeanza kujengwa kule Lubugu. Kwa hiyo nilitaka niyazungumze hayo ili wananchi mjue kazi ambayo Mheshimiwa Rais ametupa Wanamagu, ametupa Watanzania ili kuboresha mazingira ya kusafiri na mambo mengine ambayo nimeyataja hapa. Kwa hiyo ndugu zangu watu wa Kanyama, Nimeona nieleze hayo kabla sijawasikiliza. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo nchi yetu, serikali yetu inayafanya. Ilikuwa ni ndoto sana kuwa na sekondari ya Kanyama, lakini leo Mheshimiwa Rais ametupa fedha. Kama ambavyo nimesema, sisi ni chombo chenu na chombo chenu kinasikilizwa na Mheshimiwa Rais, ndio maana ameendelea kutupa fedha nyingi. Niwaombe watu wa Kanyama, endeleeni kutuamini, endeleeni kutuvumilia. Hakuna jambo ambalo litatekelezwa siku moja likakamilika. Haya mnayoyaona ni kwa sababu ya upendo, ni kwa sababu ya kuwa tunakuja kuwasikiliza, na ni wajibu wetu sisi kama viongozi mnaotupa madaraka hayo, si vinginevyo. Mambo ambayo yamebaki, kwa mfano taa za barabarani, nimeomba taa tena za barabarani kwa ajili ya kutoka pale zilipoishia kuja kwenye mji wetu wa Kanyama hapa, ili nyinyi mnufaike na taa za barabarani kama ambavyo Kisesa mjini wananufaika. Nimeomba tena taa za kwenda kufika pale stendi ambayo ya kona ya Kaenzi. Nimeomba taa za kuelekea barabara la Usagara. Naomba tuvumiliane kama ambavyo kila mwaka huwa nakuja, hayo yote tutayatekeleza. Kanyama oye!